Mwendo wa sasa tusikie watakuwa wanasema yapi ambao pengine wamekubaliana kwenye mkutano huo kutoka pale eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru. Na tukisalia huko huko Nakuru ni kuwa polisi mjini Nakuru wanachunguza kisa ambapo mwanamume ambaye ametambuliwa kuwa daktari amewaua kwa kuwadunga wanawe wawili sindano ya sumu na kisha kujaribu kujitoa uhai. Watoto waliuawa ni wa umri wa miaka 3 na 5. Miili yao ilipatikana chumbani katika eneo la Milimani mjini Nakuru. Siraju Rahman Abdullahi ana taarifa hiyo kwa kina.
Ni tukio la kugutusha katika mtaa wa Milimani mjini Nakuru. Mwanaume aliyetajwa kuwa daktari alipatikana akiwa hali mahututi yamkini baada ya kujaribu kujiua. Mwanaume huyo anakiri kuwaua kwa kuwadunga sindano ya sumu watoto wake wawili. Maafisa wa polisi walilazimika kuvunja mlango wa nyumba hii ili kuingia ndani baada ya majirani kujaribu kuwasiliana na mshukiwa bila mafanikio.
Been able to identify any wounds that physically there are no wounds on the said bodies,
Walipoingia wakapata miili ya watoto hao wawili chumbani. Haijabainika ni kwa nini mwanaume huyo aliamua kufanya kitendo hicho, japo inadaiwa kuwa kumekuwa na mzozo wa kifamilia nyumbani kwake. Polisi walipata vifaa kama vile sindano zilizotumika katika chumba cha daktari huyo ambaye anamiliki hospitali moja katika eneo hilo.
confirming whether the drugs that may have caused the death could have been injected or orally taken. And that is why we want to compare the samples with whatever we had collected at the scene. At that point, we'll be able to get the opinion of the government chemist officers, then we can be able to know the cause of the death.
Daktari huyo alikimbizwa katika hospitali ya Nakuru Level 5 ambapo alikiri Jumapili asubuhi kuwadunga wanawe sindano ya sumu. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News.
Na mtazamaji, bila shaka ni taarifa ya kuhuzunisha. Ni wakati ambapo watu wengi wanakumbwa na msongo wa mawazo na kupelekea kwa baadhi ya haya maovu ambayo tunashuhudia kwenye jamii. Lakini basi tuachie wachunguzi, watakuwa wanatupa mengi zaidi kuhusiana na tukio hilo. Kwingineko ni kuwa baadhi ya viongozi wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto wameonekana kupiga jeki masuala ya marekebisho ya